E bwana, hiki kitu toka jana kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Mashabiki wengi wa Diamond, mashabiki wengi wa Zarina Hassan Zari Boss Lady, design kama wanatamani wawili hawa waweze kurudiana tena, yani Diamond pamoja na Zari waweze kurudiana tena. I don't know nini sababu ambayo inasababisha mpaka mashabiki wawe na miemuko, wawe na tamaa kwa namna hiyo ya kwamba wanaomba Zari pamoja na Diamond warudiane. Unajua, na kuna ishara mbalimbali ambazo kwa sasa hivi tunaziona zipo kati ya familia ya Zari pamoja na familia ya Diamond. Kama ambavyo Diamond aliweza kuongea kwenye interview ambayo aliweza kufanya pale Wasafi Media kwamba kuhusiana na kile kitu ambacho Zari alikizungumza kwamba Diamond hajali watoto, hajui watoto wamelipiwa kodi, hajui watoto wamelipiwa bima, hajui watoto wamelipiwa ada. Diamond aliweza kuongea na mama watoto wake ambaye ni Zari na kila kitu wakakisovu, na akaweza kuahidi kabisa pale mbele ya kamera kwamba akimaliza au ikiisha hii corona ataenda kule South Africa kwenda kuwasalimia watoto na kila kitu kitakaa poa. Na nakumbuka jana nikaweza kukuletea story kwamba baba yake Diamond pia aliweza kutoa maneno ambayo kwa namna moja au nyingine yalikuwa sio mazuri, kwamba endapo Diamond akiendelea na hizi tabia za kuwatenga watoto wake, basi kipindi wale watoto watakapokuja kukua yatamkuta kama ambayo baba Diamond amemkuta yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Diamond. So unajua tena waelewani eh? Yaani kati ya Diamond pamoja na baba Diamond hazihivi. Kwa hiyo baba Diamond pia aliweza kusema kwamba tabia ambayo Diamond sasa hivi anaionyesha yatakuja mkute kama ambayo yalimkuta yeye. Mwijaku aliyesema kwamba Mwijaku bwana yeye alifunguka na kusema kwamba Diamond licha kwamba ameongea na watoto wake, lakini kuongea nao kwenye simu haitoshi, inabidi afunge safari aende kule akawasalimia watoto face to face, akae na watoto wake wazungumze, ajue watoto wake wana shida gani, wana raha gani, wana maisha gani na vitu kama hivyo. Vile vile nikakuletea pia story ambayo alituonesha Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi mambo yanaonekana kuwa ni bie, kwa sababu anapata hadi time ya kuwapigia simu ijukuu, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea kwa muda mrefu sana. Yaani ni toka kipindi kile ambapo Zari kaondoka kwa Mama Diamond. Zari anasema kwamba ulisha kama mwezi walikuwa wakiwasiliana papo kwa, yani mara kwa mara na Mama Diamond, au sio? Lakini kwa baadaye Mama Diamond akasitisha mawasiliano, akakatisha tu mawasiliano bila hata sababu yoyote. Lakini Zari anasema kwamba inawezekana ni ushauri ambao aliutoa Diamond kwa mama yake kwamba wai mama unaonekana kumpigia simu sana Zari wakati mimi nimeshatemana naye. Wai mama unaonekana kuwa karibu sana na Zari wakati mimi alinisaliti. Kama ambavyo alisema Diamond kwamba Zari chanzo cha yeye kuachana naye ni kwamba alikuwa anamsaliti sana, akamsaliti sijui kwa P Square, akamsaliti sijui kwa nani na watu wengine kadha kadha, au sio? Lakini hata Zari mwenyewe anasema kwamba chanzo cha kuachana pamoja na Diamond ilikuwa ni usaliti. Kwa hiyo wote wanaonekana kama vile walikuwa wanachepuka, au sio? Ya, Zari alikuwa anachepuka kwa Peter wa P Square, lakini vile vile Diamond akawa anachepuka mara kwa mtu ambaye anatokea huko Rwanda, kuna Hamisa Mobetto na wengine wengi kadha kadha. Lakini kwa sasa hivi mambo yanaonekana kuwa bie na kila kitu kinaonekana kuwa sawa kabisa, kwa sababu naona sasa hivi mawasiliano yapo kati ya Diamond pamoja na Zari. Sasa kikubwa ambacho watu wengi wanatamani ni ndoa, kuona kwamba wawili hawa wanarudiana tena. Sasa swali ni je, wawili hawa watarudiana? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba mtu ambaye anaonekana kuwa na msimamo wa hali na mali ni Zari. Na Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye waga si wa kuchenji mawazo yake kwa haraka, au sio? Na hili jambo la kwamba Diamond anambembelezaga Zari mpaka leo linaendelea kusikika sana mitandaoni kwamba Zari bwana kila siku waga anatakwa na Diamond. Na ukiangalia interview ambazo Diamond alikuwa anazifanya kipindi kile hapo na Zari, alikuwa anasema kabisa kwamba yeye pale alipo hawezi kuachana na Zari, na kama ikitokea kwamba siku moja wametengana na Zari, yatatembea kuanzia hapa nchini Tanzania mpaka South Africa kwa magoti ili tu kwenda kumwomba msamaha Zari.
Unaona, kwa hiyo hayo maneno kidogo kwa namna moja au nyingine watu yanawaaminisha kwamba inawezekana ikawa ni kweli kwamba Diamond hadi leo bado anamhitaji Zari, lakini Zari ndo hivyo hataki tena. Kwenye moja kati ya story ambayo ilivumaga sana mitandaoni ni ile ambayo inasema kwamba Sallam SK alikuwa ana mawasiliano ya karibu sana na Zari, au sio? Ya, lakini vile vile Babu Tale alikuwa pia na mawasiliano ya karibu na Zari. Sasa kuna kikao ambacho kilifanyika, hizi ni chini ya carpet, au sio? Ya, nakuibia mambo chini ya carpet kwamba kuna kikao ambacho kilifanyika baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa amevunja mahusiano yake pamoja na Diamond. Sasa design kama kuna kapati hivi ambako kalifanyika pale nyumbani ka Tanasha kuondoka bwana kutoka pale Madale. Sasa baada ya vile ni kwamba kuna kakikao sasa ambako kalikaa kwa familia. Sasa Babu Tale akawa analeta mawazo kwamba Diamond inabidi sasa arudi kwa Zari kwa sababu Zari anataka kurudi nyumbani kwake, anataka kurudisha watoto nyumbani, aishi na mzazi mwenzake. Unaona, hayo alikuwa ni mawazo ya Babu Tale, lakini Mama Diamond akasema kwamba hapana bwana, aweze kurudiana na Zari kwa sababu sasa hivi tunahitaji mwanamke ambaye kidogo ana uchumi wa juu kama ambao anao mwanadada Sara wa Harmonize, au sio? Yaani Mama Diamond anasema kwamba anataka mwanamke mwenye pesa. Sasa huyo mwanamke kumbe tayari alikuwa yupo, ni mwanamke ambaye anatokea huko Oman, ambaye inasemekana kwamba ana pesa nyingi za kumwaga tu, ambazo kila msanii wa kutoka pale WCB akipata fursa ya kwenda Oman basi waga anapewaga micheni, minguo, minini ama vitu ya gharama kali kweli kweli na kumletea Mama Dangote. Maana yake ni kwamba yule binti ana pesa chafu, kwao pia zipo pesa chafu. Kwa hiyo ni familia ambayo inajiweza by the way. Unaona, kwa hiyo Mama Diamond alikuwa anapendekeza kwamba huyo mwanamke ndo aolewe. Ni mwanamke fulani hivi ambaye hata Juma Lokole alishawahi kumposti, tukaja tukamwona pia amesambaa sambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. So ni kitu kama hicho. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia sio tena huyo Muoman, wala si Tanasha wala si Wema, ni Zari kurudi kwa Diamond, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ugomvi haupo tena. Na ukiona watu wamesuluhisha mambo bwana, maana yake ni kwamba popote chochote kinaweza kikatokea, au sio? Yeah, maybe siku yoyote tu tukaenda tukamwona kwamba Zari karudi kwa Diamond, au sio? Tuendelee kusubiria ili tuweze kuona kwamba mwisho wa haya mambo itakuwaje, mwisho wa hii safari itakuwaje. Mimi ni Somo Mwongeaji sana. Uona maoni gani kuhusiana na Zari kurudiana na Diamond na hata kufunga ndoa kabisa? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.